Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Nane Nane na PPR kutoka katika viwanja hivi vya Nyakabindi hapa Simiyu. Nimepata bahati ya kukutana na mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Antony Mtaka kwenye banda lake la mkuu wa mkoa, na mnaona lina bango kubwa kabisa, na hapo ndani ya banda mnaweza mkaona jinsi wananchi walivyofurika kwa wingi katika banda la mkoa wa Simiyu. Labda tukianzia kwako Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kesho ndo tunafikia kilele cha Nane Nane yenyewe, na kwa kweli imeenda kwa mafanikio makubwa mno. Una lipi la kueleza Watanzania kuhusiana na mkoa wako wa Simiyu na Nane Nane hapa Nyakabindi?
Kwanza nawashukuru Watanzania kwa kuendelea kutuunga mkono kwenye maonyesho haya ya Nane Nane ambayo tunafanya kitaifa kwenye viwanja vya Nyakabindi mkoa wa Simiyu, na nazishukuru taasisi zote za sekta ya umma, sekta rasmi, sekta isiyo rasmi na sekta binafsi kwa namna ambavyo wametuunga mkono kwenye maonyesho haya. Kufanikisha shughuli hii huwezi ukaifanikisha peke yako. Tumefanikisha kwa sababu wadau kutoka sekta binafsi, sekta isiyo rasmi, sekta ya umma wametuunga mkono. Na washukuru watumishi wa umma wa mkoa wa Simiyu, lakini wa mikoa ya Shinyanga na Mara, na viongozi wote wa mikoa hii mitatu kwa namna ambavyo wamehakikisha kwamba maonyesho haya yanafanyika kwa kiwango cha juu na kiwango ambacho ni bora, na naamini kwamba tutakuwa tumekidhi tafsiri ya halisi ya maonyesho ya wakulima maarufu kama Nane Nane. Lakini hapa tuko kwenye banda la mkoa wa Simiyu, na mkoa wa Simiyu kwa miaka mitano tumekuwa na mambo mengi ambayo tumeyafanya, lakini hasa tukiweka katika maandishi pia. Na moja, Simiyu tunayo mwongozo wa uwekezaji kwenye mkoa wetu ambao unatuguide, unatuongoza ukiwa Simiyu uwekeze nini wapi. Lakini pia Simiyu tunao mkakati kwenye mikakati tofauti kwenye baadhi ya maeneo ambao tunatekeleza. Sisi ni wakulima wakubwa sana wa zao la pamba, tukiwa tunazalisha zaidi ya 55% ya pamba ya nchi nzima. Na msimu uliopita tumevuna zaidi ya kilo milioni 120. Sasa kwa kuzingatia kwamba sisi zao la pamba ni zao kuu kwenye mkoa huu, zao la kibiashara, tuliamua kwa kushirikiana na taasisi ya Gaspian Africa kuweza kuja na mpango mkakati wa mapinduzi ya kilimo cha pamba mwaka 2019 mwaka 2024. Na mpango mkakati huu malengo yake yako very specific. Moja ni kuongeza tija kwenye kilimo cha pamba. Tija gani? Ukimuuliza mtu mwaka mmevuna kilo ngapi, atakwambia tumevuna kilo 100. Mwakani mtavuna kilo ngapi? Atakwambia tutategemea kuvuna kilo 200. Kwa nini mnategemea kuvuna kilo 200? Atakwambia tutaongeza, mwaka huu tumelima heka 10, mwaka tutalima heka 20. Sisi tungehitaji wananchi wetu wakulima aongeze kilo 200 kutoka kwenye heka yake ile ile moja. Tumwambie tumpate mkulima ambaye anasema mwaka huu kwenye eka moja nimevuna kilo 150 za pamba, nimeenda kwenye kuongeza tija, matumizi ya mbegu sahihi, matumizi ya upandaji kwa mstari, matumizi ya mbolea, matumizi ya viuatilifu kwa usahihi, na nimevuna kilo 300 kwenye eka moja kutoka kilo 150. Kwa hiyo tungehitaji kuona tija ya uzalishaji inaongezeka kwenye shamba lile lile la mkulima. Mkulima ambaye atatuambia mwaka huu nilivuna gunia 5 za mahindi kwenye heka, lakini nilipohakikisha kwamba napata mbegu nzuri ya mahindi, napata mbolea nzuri, napanda kwa mstari kwa wakati, palizi nzuri, heka hii sasa nimevuna gunia 12. Tunaona huyu amepiga hatua. Lakini mwongozo huu pia, mkakati huu unatupa dira ya tunakotaka kwenda, matumizi sahihi ya wataalamu kwenye kilimo, na si tu wataalamu wa serikali, kujenga uwezo kwenye makundi ya vijana wa Kitanzania ndani ya mkoa waweze kufanya baadhi ya shughuli za kilimo ambazo zinafanywa na wataalamu. Wakati fulani Mheshimiwa Rais alipokuwa akizungumza na watu wa Wizara ya Kilimo, aliwahi kuambia kwamba kwani tukivunja hii Wizara ya Kilimo watu watashindwa kulima? Na watu wengi wakabaki wanajiuliza, lakini kweli watu wanaweza wakalima. Na sisi tunasema wataalamu Simiyu na vijiji zaidi ya 400 Wataalamu wa kilimo wako robo tu ya vijiji tulivyo navyo. Tunahitaji tujenge uwezo wa vijana wetu kuweza kufanya baadhi ya shughuli za kilimo kwa kufundishwa na wataalamu. Mathalani kwenye pamba, mtu kunyunyiza shamba. Ni vijana tunawajenga, wananyunyiza shamba na wanakuwa na kipato kidogo ambacho mwenye shamba kwenye hekali anachangia. Lakini zipo shughuli nyingi za kitaalamu na namna ya kumwelekeza mtu kupanda kwa mistari, kuweza kutumia mbolea, kutumia mbegu nzuri na namna ya kufanya shughuli zote za kilimo ili uweze kupata mavuno mazuri. Kwa mwongozo huu umetoa, mkakati huu umetoa nafasi na fursa na dira nzuri ya namna gani ukitaka kwenda kwenye zao la pamba utaweza kufanikiwa vizuri. Lakini tunajua tumekuwa na changamoto kwenye vyama vya ushirika. Wanapata malipo, inaenda pesa milioni 100 kulipa wakulima, lakini ikifika kama wakulima ni wengi kuliko pesa, mnaanza kuangaliana usoni, rafiki yangu ni huyu, nitakwambia kwamba njoo upate malipo. Wewe si rafiki yangu, nitakwambia pesa leo haipo. Lakini pia inaweza wakati mwingine sisi ni binadamu, viongozi wa vyama vya ushirika anaenda kwenye kurubunika. Wengine wanazitumia zile pesa kwa matumizi ambayo sio, mnaishia kwenda kupelekana mahakamani, hela zimeshapotea. Mkakati wa mapinduzi ya zao la pamba kwenye mkoa unatoa fursa kujenga uwezo kwanza kwa vyama vya ushirika kwenye mkoa, lakini pili kuwajengea uwezo wakulima wetu kusajiliwa. Huu ni mkoa wa kwanza kuanzisha ajenda ya kusajili wakulima kabla Wizara ya Kilimo hawajaja na hayo maelekezo. Sisi tumeanza kusajili wakulima mwaka 2017. Na lengo ilikuwa ni kujua kwamba tunasema Simiyu inazalisha pamba kwa wingi. Sawa kabisa. Wilaya gani inaongoza kwa kuzalisha pamba? Wilaya ya Meatu. Tarafa gani inaongoza? Kata gani inaongoza? Kijiji gani kinaongoza? Kitongoji gani kinaongoza? Ubalozi gani unaongoza kwa kuzalisha pamba? Ni nani anaongoza kwa kuzalisha pamba kwenye mkoa? Nani anaongoza kwa kuzalisha pamba kwenye wilaya? Tunalima heka ngapi za pamba katika uzalishaji mkubwa? Very specific. Tuwasajili wakulima, tuliwasajili kufahamu ana heka ngapi analima na malipo yake anapitisha kwenye akaunti. Kwa tukaanza kujenga uwezo wa wakulima wote wa zao la pamba kuanza kufungua akaunti. Mkakati huu umeusha mabenki na makampuni ya simu kwamba mwisho wa siku nikiuza pamba yangu, pesa yangu ije kwenye akaunti, na malipo yanaweza kufanyika kupitia benki yoyote, na inaweza ukafanya malipo yako pia kupitia benki yoyote, lakini unaweza ukaamua kutumia pesa zako kupitia kampuni yoyote ya simu. Tuna Tigo Pesa, tuna T-Pesa, tuna Halo Pesa, tuna M-Pesa, tuna Airtel Money. Hawa watu wote tuwashirikisha kwenye hili jambo, na benki zetu zote NMB, CRDB, Benki ya Kilimo na benki zingine zote ambazo zina matawi ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini yote ni kuhakikisha kwamba mkulima anapata thamani. Mkulima anapata thamani. Sio mtu anahangaikia pamba yake juani, mvua yake, jua lake miezi 6, alafu anaenda kuibua hela yake na mtu wa SACCOS amekaa tu nyumbani. Kwa hiyo tukasema na yeye tumfikishe mahala alipo mfanyakazi. Ana kadi yake ya benki, na benki zikawa za waungwana sana, wakasema akaunti za wakulima wa pamba hazitakuwa na tozo. Kwa umefanya kazi yako, umelima, umepeleka kwenye chama cha ushirika, umeuza pamba, anayenunua pamba yako malipo unayapata kwenye akaunti. Tukienda kwa mfumo huo hatutakuwa na upotevu wa pesa kwenye vyama vya ushirika, na hata viongozi wa babaishaji watakosa milango ya kuwaibia wakulima. Lakini mwongozo na mkakati huu umekuja hata kwenye upimaji wa zao la pamba, uandaji wa pamba yenyewe, unadhifu wa zao lenyewe la pamba, na kuondoa pamba kwenye mambo yote ya hovyo. Mtu analima pamba, akitaka kwenda kuipima kesho kwenye mzani, anaiongezea maji, anaweka mchanga kuongeza uzito. Huu mkakati una hayo mambo yote, na tunaamini kwamba baada ya kuutekeleza, performance ya mkoa wa Simiyu kwenye zao la pamba itakuwa ni kubwa sana. Mikakati hii tunao kwenye maeneo mengi. Tuna mkakati kwenye matumizi ya ICT kwenye mkoa huu. Tunao mkakati wa matumizi ya ICT toka kwenye mfumo wa mashule, lakini hata majengo mapya ya serikali tunaenda kuyajenga kuzingatia mahitaji ya teknolojia TEHAMA kwenye dunia ya leo. Tunao mkakati mwingine kwenye swala la utalii, kuona kwamba fursa zote za utalii, uwepo wa hifadhi yetu ya wanyama 30% ya mbuga ya Serengeti, mapori yetu ya akiba na maeneo mengine, tunakwenda kwenye utaratibu wa kuyatekeleza. Kwa hiyo niwakaribishe sana kwenye banda hili na niwashukuru sana wadau wa Gaspian Africa kwa sababu wamekuwa ni supporters wakubwa kwenye kufanikisha jambo hili, wamekuwa wakichangia Kwenye maendeleo ya zao la pamba kwenye mkoa wetu, wakishirikiana wadau wengine wa mabenki, wadau kama PASS na wadau mbalimbali, wamesaidia upatikanaji wa matrekta na nyenzo nyingine za kilimo bora katika kufanikisha zao la pamba.
Hapa ni bado katika banda la mkoa wa Simiyu na kuna wadau watanitajia tu majina.
Kabanza Ilanga.
Wa wapi?
Mimi ninaitwa Kabanza Ilanga, ni afisa kilimo wa kampuni ya Alliance.
Kaka,
Naitwa Mr. William Malechela, ni msimamizi wa huduma za kilimo kampuni ya Alliance.
hii ni Alliance
Naitwa Gamba Machunde, ni mkulima.
wa pamba.
Mimi naitwa Kanunu Machunde, ni mkulima wa pamba.
Na hii jamani ndio pamba yenyewe ambayo Mheshimiwa mkuu wa mkoa amekuwa akizungumzia.
Mimi naitwa Joshua Mirumbe, mimi ndio mshauri na mtaalamu wa masuala ya kilimo pamoja na viwanda vya nguo kwa mkuu wa mkoa ambaye tunamsaidia kutekeleza mkakati huu kutoka Gatsby Africa.
Tuko bado katika mabanda ya mkoa wa Simiyu. Hili ni banda lingine. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Kija Kayenze.
Kija, watu wengi wakija huku kwenye banda hili wanasema nini sana sana?
Watu wengi wakija kwenye banda hili wanafurahi sana. Kwanza wanaona maonyesho ya mwaka huu yamechangamka sana, yamekuwa na washiriki wengi sana, lakini wanafurahia zaidi wanapofika kwenye banda hili, wanavyoona namna gani mkoa wa Simiyu ulivyojipambanua kwa kuwa na fursa nyingi sana za uzalishaji. Tuna fursa katika eneo la kilimo, fursa katika eneo la mifugo, fursa katika eneo la ufugaji, eneo la uvuvi, eneo la utalii. Fursa zote hizo zipo ndani ya mkoa wa Simiyu. Na mkoa wa Simiyu tumeenda mbali zaidi, tukabaini kuna fursa za kiwekezaji, tukaandaa mwongozo ambao umeweka hizo fursa za kiwekezaji. Zipo fursa 26. Kwa wawekezaji wote mnaotaka kuwekeza ndani ya mkoa wa Simiyu, karibuni sana ndani ya mkoa wa Simiyu.
Tunaendelea na kipindi hiki cha Nane Nane na PPR, na nimepita katika banda la chuo cha Nelson Mandela.
Ndio.
Na kuna teknolojia ya ubunifu kuelekea Tanzania viwanda. Na bahati nzuri kwenye banda hili nimemkuta Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Labda Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nini ambacho naona umekuwa ukizungumza na Profesa Hulda Shahidi?
Kwanza kilichonipitisha hapa, nimepita hapa mara tatu kwa sababu sisi ni wakulima. Core business ya mkoa wa Simiyu ni kilimo, na kwa sababu ni core business ya mkoa, maana yake nina interest sana na kilimo, kiachilia mbali kwa mimi mwenyewe ni mkulima. Lakini kikubwa kilichonivutia kuja hapa ni kwa sababu nimeona dawa hii imeandikwa Vuruga. Kwa hiyo nilikuwa na interest ya kujua Vuruga hili si obvious ni jina la Kitanzania, la Kiswahili. Na sisi tuna import dawa nyingi sana za viuatilifu kwenye mazao. Kwa hiyo interest yangu nimepita hapa kwa ajili ya kuona dawa hii, na nikashukuru kwamba ni dawa ambayo ni ubunifu wa Mtanzania. Nikakumbuka wakati Mheshimiwa Rais anazungumza na kuwapa maelekezo Wizara ya Afya kustrengthen idara ya tiba. Nadhani sina neno sahihi kama ni tiba mbadala au tiba asili, na namna ambavyo watu wa NIMR walikuja na dawa wakati wa COVID-19, na tukaona Watanzania wengi wamehamasika kutengeneza dawa mbalimbali. Na leo ukienda kwenye banda la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam utaona dawa ya kujifukiza imetengenezwa kwenye package ya matone, na sasa mtu anaweza akaitumia pia kwenye kikombe cha chai akaweka tone moja akanywa, na kama ana challenge ya mafua akapata unafuu. Kwa hiyo nimevutiwa kuona kwamba tuna Watanzania ambao wanaweza wakafanya ubunifu wa aina hii. Kwa hiyo nilikuja hapa natoka mwanzo, na niwaombe ninyi waandishi wa habari mwende kwenye maeneo ambayo kwenye viwanja hivi hivi dawa hii imefanya kazi kwenye nyanya, imefanya kazi kwenye pamba, na sisi wenyewe kama mkoa tuliona huyu mbunifu ni lazima tumpe value, tumpe thamani. Na ndio maana nilileta hapa jana mawaziri wawili na makatibu wakuu, waziri wa kilimo na waziri wa viwanda na biashara na makatibu wakuu wao, ili ikiwezekana mkoa wa Simiyu ukubaliane na mzalishaji, mbunifu, mtengenezaji na mzalishaji wa hii dawa aweze kupilot matumizi ya hii dawa kwenye baadhi ya wilaya zetu, hata kama sio zote, kwa sababu Simiyu tunatumia chupa kama hizi zaidi ya milioni 1 kwa mwaka kwenye zao la pamba peke yake. Kwa ni ubunifu ambao nimeupenda na mimi nampongeza huyu kwa sababu ameitafsiri PhD yake kwenye uhalisia.
Maki changamoto kubwa iliyoko huko ni kwa namna gani una transform hizi taaluma kubwa kwenye maisha halisi ya Watanzania. Sasa hii hata akisimama akasema mimi ni PhD holder, hata mtoto wa darasa la kwanza anahamasika kusoma PhD, kwa maana ametafsiri kwenye vitendo. Wajibu wa sisi viongozi ni kumuunga mkono mbunifu wa aina hii na sio kumkatisha tamaa. Na kumuungaje mkono? Moja, kumhakikishia kwamba soko, sisi kama soko, kama wakulima wa pamba, soko letu lipo. Ni sisi wenyewe kuzungumza na wizara, tumezungumza nao na bodi ya pamba na mamlaka zinazohusika kujiridhisha kwamba sasa dawa inaweza ikatumika kwenye matumizi ya zao la pamba kwa Tanzania kwenye maeneo yetu. Wamecertify mamlaka zote, wizara wakiridhia, basi kwenye mfumo wa mkoa wetu sisi tuko tayari kumpa support. Na niwaombe wadau, taasisi za fedha waweze kujitokeza kumuunga mkono. Lakini la pili ni ule ushauri ambao waziri wa viwanda na biashara aliutoa kwamba tunacho kiwanda kiko Pwani, wanajaribu kuangalia kama teknolojia yake inaweza ikaswiti mtu aina hii kuzalisha akabaki na product yake akawa anaendelea kuuza ili kumsupport. Lakini pengine kama taasisi za fedha zikiona kwamba ana deserve kupata mkopo wa kujitegemea akafanya shughuli hii vizuri, itakuwa ni jambo ambalo itakuwa limeongezewa thamani. Na Mayalla ndicho nilichokizungumza juzi wakati wa ufunguzi. Nane Nane imeacha somo moja tu. Moja, tumeona nyongeza kubwa sana ya thamani kwenye mazao, kutoka mahindi ghafi kwenda kwenye unga, kutoka kwenye ngozi ghafi kwenda kwenye viatu. Kilichobaki sasa ni lazima tuongeze thamani ya akili, thamani ya fikra, thamani ya mitazamo yetu. Ili tusije tukajikuta tuna mjasiriamali alishotoka kwenye mahindi yuko kwenye unga, alafu tuna kiongozi akili yake bado ni ghafi ya hindi au ghafi ya pamba, haiko kwenye nguo. Sasa huyu bwana mkubwa Dr. Neva ameongeza thamani ya akili. Maana yake ameshatoka kwenye akili ghafi hindi, yuko kwenye akili iliyoongezewa thamani unga. Kwa mimi nampongeza na I'm so much proud kwa sababu ni kijana msomi, lakini akipongeza chuo cha Nelson Mandela kwa sababu Nelson Mandela pamoja na kazi zake zote za kusomesha masters na PhD ni incubator. Kwa kazi ya chuo ni pamoja na kuwa incubator ya wabunifu. Akibuni akatoka akaenda, ni pride ya chuo kwamba huyu alipita kwetu. Kama ambavyo pia mtu anaweza kaniona akasema huyo Mtaka ni product ya Mzumbe. Akimuona Mheshimiwa Rais anasema yule Mheshimiwa Rais alisoma University ya Dar es Salaam, alipita idara ya kemia. Kwa naamini kwamba in future Nelson Mandela itaanza na yenyewe kunyoosha vidole, baada ya kunyoosha watu watakuwa wanasema kiwanda kile ubunifu wake ulianzia kwenye chuo chetu. Alikuwa ni mwanafunzi, alibuni, akagraduate, akapata support na watu mbele ya safari wakamuunga mkono, akapata soko na leo amefanikiwa. Ika encourage watu wengi kwenda kusoma pale na ubunifu wao ukathaminiwa na Watanzania na taasisi za serikali zikaunga mkono. Na naamini kwamba sisi serikali ngazi ya mkoa tunamuunga mkono, na kwa kauli za mawaziri jana tunaunga mkono, na tutamleta mgeni rasmi kwenye banda hili aonane na Dr. Neva ambaye ni mbunifu wa kitu hiki. Asante.
Ni vyakula kwa ajili ya lishe, kuimarisha lishe ya watoto na wazee, wamama, kuhakikisha kwamba tunatatua tatizo kubwa la utapiamlo ambalo lina ndio,
Sasa nikukatize. Unaona unga?
ndio,
Wewe kazi yako sasa, nenda ukatafute kile chakula ambacho tuna import kutoka Marekani kwa ajili ya utapiamlo.
ndio, ndio, ndio,
Angalia zile nutrients, zi challenge. Zalisha product yako nzuri.
ndio,
Twende hapa na tulete watu wa Wizara ya Afya wajiishe kwamba yale vile vitu vyote ambavyo USAID wamekuwa wakisema wanadhamini kwa watoto kwenye utapiamlo, na siku ile ya watoto, mtoto wa Afrika wanagawa vyakula vya Wamarekani, wewe uchallenge.
ndio, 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 amin,
Ukisha challenge unakuwa mbunifu, unaanza kufanya early retirement.
ndio,
Maana yako unakuwa sasa ni mwadhiri mwenye kitu mkononi.
asante,
Una graduate kwa sehemu ya chuo, unaenda unaisha cha kwako, unatoka.
ndio,
Chuo kibaki kulea, kutengeneza talent, zina graduate, zinaenda nje, mnasema product ile mtu ni chuo chetu na hicho kiwanda ni chuo chetu na teknolojia ni chuo chetu.
ndio, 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 ndio,
Lakini mkianza kusema kwamba mnaanzisha industrial park, mtaingia kwenye challenge kubwa.
ni kweli kabisa, asante.
Haya.
Pia katika Nane Nane hii taasisi ambazo zimechangia Kuhamasisha ni taasisi ya utangazaji Tanzania TBC, na bahati nzuri nimemkuta mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Antony Mtaka katika banda la TBC. Kwa kuanzia tu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, unasema nini kuhusu kazi nzuri inayofanywa na TBC hapa Nane Nane?
TBC imethibitisha kwamba ni shirika kweli la taifa. Ni shirika la taifa, shirika bora kabisa, na kikubwa kuliko vyote, Mayalla, mimi concern yangu ni value addition. Na hili nitaisema wakati wote. Tumefanikiwa sana kuongeza thamani ya mahindi, kupata unga, pamba, kupata nguo, ngozi, kupata viatu. Ni lazima watu waongeze thamani ya akili. Mindset, thamani ya akili, thamani ya kufikiri, thamani ya mitazamo. TBC wameongeza thamani kwenye vitu vyao. Na mimi ni mdau mkubwa sana wa kipindi chao cha Aridhio. Japokuwa nimekuwa nikiwaambia nataka nione Aridhio kwenye Google. Yaani mtu akisema Aridhio ni nini, mtoto akesho kutwa ajue genesis yake ilianzaje na maana yake ni nini. Lakini utaona taarifa. Sasa TBC haiboi. Kwa sababu ukiangalia taarifa yao ya habari unaona flavor ya nchi nzima. Mkoa huu, jamii hii, tamaduni huu, jambo hili. Sio TBC ambayo nilikuwa na uwezo wa kukaa nikajua habari ya kwanza itahusu fulani, ya pili fulani, ya tatu fulani, baada hapo tutaenda kwenye michezo, itaanza mpira wa miguu, baadaye mashindano ya riadha, baadaye mbio za baiskeli, tutaenda habari za biashara. Saa hizi unaweza ukapata flavor nyingi kwenye kuangalia, lakini pia na vipindi hakukuwa na kitu cha kufanya baada ya saa 1. Lakini leo unaweza ukapata muda wa saa 1, nataka niangalie Aridhio leo kuna nini. Lakini saa 12 hatukuwa na flavor tofauti na jambo. Unaweza ukaangalia. Mimi ni mtu ambaye naangalia vyombo vyote vya habari. Lakini na namna ya usomaji, setting ya studio, wasomaji wenyewe, dressing code na muonekano. Hivi vitu vyote vina kuingiza kwenye ushindani. Sio kwamba muonekano mbaya au dressing code mbaya, hapana. Wameenda kwenye hivyo vitu vyote wameviingiza kwenye ushindani. Na hata kumuona mtu anasoma habari kwamba alifanya matayarisho kabla ya kwenda kwenye kusoma habari yenyewe, hata mood ya msomaji. Lakini na kumlisha mlaji wa mwisho kila ambacho hakukifahamu. Habari ni pamoja na kuprobe. Wametoka kwenye usomaji wa mazoea. Kwa hiyo mimi kama mwangaliaji wa vipindi vyao nimeona kuna flavor nzuri sana, na naamini kadri siku zinavyoenda wanaendelea kuongeza views. Na kwa sisi watu wa serikali, TBC wametusaidia kuonyesha miradi ambayo imefanyika kwenye nchi yetu, changamoto ambazo viongozi wamezitatua from the grassroots level kuja kwenye ngazi ya taifa. Huko nyuma walifanya haya yote vizuri, lakini hakukuwa na coverage kubwa inayoonyesha ni kwa kiasi gani serikali tumefanikiwa. Na niwashukuru zaidi kwa namna ambavyo wameendelea kutoa fursa kwa watu nje ya serikali, sekta binafsi, lakini pia sekta isiyo rasmi. Kumekuwa na ubunifu mwingi kama nilivyosema, wameongeza thamani sana kwenye vitu vyao vingi, vipindi vya Hadubini na kuibua the voiceless, watu ambao hawawezi kupata fursa kwenye jamii wakasikia kupitia TBC, na tumeona watu wamesaidiwa na Mheshimiwa Rais, lakini pia wamepata fursa kusaidiwa na watu wa makundi mengine. Kwa hiyo nawapongeza kama shirika la taifa la habari na utangazaji, lakini pia hata vipindi vya Safari Channel vilianza very local sincerely, lakini hakuna mwanzo mwepesi, lakini with the time vimeimprove, na leo tuna flavor nyingi ya kuangalia, na naamini kwamba kwenye kuongeza thamani huko huko kwa akili tutakuja na kuwa na vipindi vizuri sana kwenye television ya Safari itakayotohoa ule mtazamo wa rais kwamba ni lazima television ya taifa ianzishe channel maalum kwa ajili ya utalii. Tulikoanza kwenye channel ya utalii na tulipo sasa ni vitu viwili tofauti. Kumekuwa na hatua kubwa ambayo imepigwa.
5 na 4.
Mnamjua huyu ni nani?
Ndio.
Huyu ni nani?
Ndio.
Ni nani?
Mkuu wa mkoa.
Mmemwonea wapi?
Kwenye taarifa ya habari kwenye TV.
Taarifa ya habari ya chombo gani?
TBC.
Taarifa ya habari ya chombo gani?
TBC. TBC 1.
Asante sana, hongereni. Dada, kwanza tukisikia kwa kikosi cha TBC hapa ndani ya Nyakabindi.
Kwa jina naitwa Sota Salema, ni afisa masoko mkuu wa TBC. Napenda kumshukuru sana mkuu wa mkoa wa Simiyu kwa maandalizi haya mazuri na makubwa. Tumekuwa tukiona mashirika mbalimbali na taasisi mbalimbali zikitangaza huduma zao, lakini pia kwa fursa ya pekee nimshukuru kwa kutusupport TBC kwa kurusha live maonyesho haya siku ya ufunguzi, lakini pia naamini pia siku ya kufunga ataweza kuirusha pia live. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunatamani pia na mwakani na miaka mingine pia endelee kuwepo Simiyu.
Tuwasikie majina tu wengine waliopo. Dada,
Victoria Timothy.
Asante sana kipaji kaka.
Naitwa Elia Gregory Nkavama, afisa masoko TBC.
Naitwa Joakim Semwande, afisa masoko TBC.
Sawa jamani, hata mimi kwa sababu ni mtangazaji na zamani nilikuwa TBC. Dr. Ayub Rioba, unafanya kazi nzuri. Timu yako hapa kwenye Nane Nane inafanya kazi nzuri. Na mimi kama Pascal Mayalla, kwa sababu ni mtaalamu wa utangazaji, vijana wako wanafanya kazi nzuri. Japo na mimi pia kama binadamu ningekuwa bado niko TBC kwenye zile timu za aridhio, sikute ningeshindwa kufanya kazi.
Lakini eneo la mwisho ambalo nilikuwa ni ushauri wangu ambao nishawahi kuutoa kwa wenzangu, nchi inapanuka, nchi yetu inapanuka. Wala ambao tunatoka vijijini tunaenda vijijini kwetu tunaona, najua Magumba alikuwa juzi anakutana na wajumbe jimboni kwake, amewaona wajumbe alipokuwa mwanafunzi wa shule ya msingi, sekondari na chuo kikuu, na amewaona wajumbe noma kwenye wakati huu ambao wana umeme wa REA, wana miradi ya maji. Sasa ujumbe wangu, wajumbe sio watu wazuri, lakini ujumbe wangu ni nini kwenye jambo hili? Huko vijijini tunajenga, tunapeleka milioni 700 tunajenga kituo cha afya. Tunapeleka milioni 200, kila darasa shilingi milioni 20, milioni 200 madarasa 10, tunajenga shule ya msingi au sekondari. Tunaenda tunajenga shule ya kata. Shule ya kata ikijengwa madarasa 10 ni milioni 200. Ukijengea nyumba za walimu, ukajenga na vyoo na kila kitu. Ni vizuri sana tuanze kuwa na mtazamo, maeneo yote ambayo tunajenga miundombinu mipya ya serikali vijijini tuanze kuyapima. Kwa sababu unaenda eneo ni poli, lakini wamepata bilioni 1 na milioni 500 kujenga hospitali ya wilaya. Ukipushi zile hela kwenye zile structures zikakamilika, tayari ule ni mji mpya. Wanaanza kupelekewa umeme, wanapelekewa barabara za TARURA, wanapelekewa maji ya RUWASA. Lakini neighbors hawajapimwa, hapajapimwa. Kwa nadhani pushi kubwa ya wizara na idara yetu ya ardhi sasa, na sisi tunapoenda kwenye vikao vya DCC, RCC na mabaraza ya ardhi mnapokaribishwa, mkurugenzi au DC anapotoa taarifa kwamba kwa mwaka huu tutajenga shule mpya 10, tumuulize shule zinajengwa wapi, ili mkurugenzi na wanaohusika waanze kuwa na testi ya kujua tunahitajika tupime lile eneo, ili majirani wa shule kushoto, kulia, mbele na nyuma wawe ni watu ambao tunafahamu. Tusifike mahali umejenga shule akaja kesho mtu akaweka hapa kibaa chake kichwani, anajua kwamba mwalimu atatoka hapa atakunywa hapa bia moja ataenda nyumbani kwake, tukamwambia vunja. Au mnakuja mbeleni mtu alishaweka hapa structure zake kajenga guest house akijua kwamba haka ni ka center, tukamwambia guest house haipashi kuwa karibu na shule. Kwa mimi ninachoamini kwamba idara ya ardhi iendelee kuwa mshauri kwenye vikao vya serikali, serikali za mitaa, kwenye local government ngazi ya halmashauri, manispaa na majiji, lakini kwenye vituo, kwenye vikao vya ushauri vya mkoa. Mnapoalikwa ni lazima mget interest ya kujua miradi mipya ya serikali kwenye structures, vituo vya afya, zahanati, shule za msingi, shule za sekondari, tunakojenga vyuo hivi FTC tunazojenga, ni wapi mnajenga mwaka huu, ila sisi idara ya ardhi tuweke flavor yetu, ili wanapoenda warea, watarura, wa visima vya maji, na sisi hadi tunasema mkurugenzi, ni vizuri tuangalie tuna source vipi namna ya kupima hili eneo. Lakini la mwisho mimi nawapongeza idara ya ardhi, nampongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu na wataalamu wote, kwa sababu kwa wakati wote mmemanage stress za Watanzania. Hawa Tanzania kwenye ardhi wanadhulumiana wazaliwa, wanadhulumu wazazi wao, wanadhulumiana wenyewe. Uaminifu kwenye taratibu za mambo ya ardhi ni mdogo sana, na wakati mwingine maafisa wetu wanaingizwa kwenye lawama kubwa kwa vitu ambavyo familia wao wenyewe wametempa. Kwa mimi nawapongeza sana na mimi nawatakia heri sana. Haya.
Neno la mwisho kuzungumza na mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Antony Mtaka.
Maonyesho ya Nane Nane yalizinduliwa tarehe 1 na Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, na niliseme vizuri kwa sababu nimeona wananchi wengi hawakuelewa baada ya wizara kuwa imeongeza siku 2. Kwa wakadhani kwamba pengine sherehe zitahitimishwa baada ya siku 2. Baada ya hitimisho hilo, Wizara ya Kilimo imetoa nafasi ya siku 2 Ya viwanja vya Nyakabindi kuendelea kuwa hai, kwa maana ya waonyeshaji na waonyeshwaji kuendelea kupatumia hapa kwa shughuli mbalimbali za kijasiriamali, kibiashara kama ilivyokuwa kawaida kwa siku 8 zilizopita. Kwa hiyo tafsiri ya siku mbili zitaanza, maanake tulipashwa tukifunga tarehe 8 tumefunga kila kitu, watu wanatoka hapo wanafunga vitu vyao wanaondoka. Lakini baada ya tarehe 8 waziri mkuu kuondoka, kutakuwa na siku mbili za wananchi kuendelea kuja kwenye viwanja vya Nyakabindi kuona bidhaa mbalimbali zilizoko hapa na kuona shughuli mbalimbali zikiendelea. Asanteni sana na wakaribisha sana.
Kwa niaba ya wale ambao wametangaza na PPR, wateja ambao wametumia PPR kuwatangazia mabanda yao, vituo vya televisheni ambao tumevitumia na timu yangu ya PPR, nawashukuru sana nyinyi wapenzi watazamaji kwa kutuangalia. Naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.